Moyo wa Mungu, moyo wa kujitoa kuweza kuwahudumia hawa watoto, kwa sababu ni kazi kubwa. Ina maana asubuhi mpaka jioni ile muda wanatoka, mtu anatakiwa kuwa wima, anakimbizana, akienda huku na wewe huku, akienda huku na wewe huku. Kwa hiyo niseme hata kama utalipwa mshahara, mshahara bado hautoshi kwa kile unachokifanya. Kikubwa tu ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye atakayewalipa kwa hii kazi kubwa ambayo mnafanya kwa watoto hawa wenye ulemavu. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, lakini pia kwa taarifa ambayo mmenipatia na yale ambayo mmeweza kuyafanikisha. Na kama ambavyo tumezungumza kwamba mengi naona yameweza kupatiwa ufumbuzi hapa hapa kwa asilimia fulani. Niseme tu kwamba kama serikali hatuwezi kutekeleza mambo yote kwa siku moja. Kwa hiyo na ukiangalia kwamba hizi shule ziko nyingi na mahitaji ni mengi. Katika maeneo ambayo nimepita mahitaji yanaenda yakifanana. Kwa hiyo kinachofanyika ndani ya serikali ni kuhakikisha kwamba angalau kuendelea kupunguza, na hatimaye mwisho wa siku tunaweza tukajikuta kwamba tumemaliza kabisa matatizo ambayo tumekuwa tukikutana nayo katika hii eneo la watu wenye ulemavu. Kwa changamoto ambazo hazikupatiwa ufumbuzi, nimesema kwamba nimezichukua kama ambavyo mengine mmeweza kuishauri ama kuiomba serikali. Niseme kwamba nimechukua upande wa vifaa vya michezo, lakini pia upande wa hili jiko la kupikia chakula, masuala ya walimu. Ila nishukuru pia kwa ule ubunifu ambao umeendelea kufanyika wa ile
In-house training.
in-house training. Ni kitu kizuri ambacho sasa kama mtakiendeleza mara kwa mara kinaweza kikasaidia kuweza kuona ni jinsi gani watoto wa kundi hili wanaweza wakasaidika. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikupongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa yale ambayo umeendelea kuyafanya na kwa jinsi ambavyo umeendelea kupambana kuona changamoto za hawa watoto zinapatiwa ufumbuzi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana na nilikuwa sina nipatie nani namba. Nimeongelea pia changamoto ya baiskeli. Kwa hiyo nayo nimesema nimeichukua. Kwa atakapo hivi vifaa vikipatikana tunaweza tukawapandishia hata kwenye gari huko.